Unaona pale Aga Khan Walk, siko shaipitia hiyo area.
Mm.
Mm.
Aga Khan Walk ndio kuna kugana hizo like the family.
Mm.
Hapo ndo mahali mawaifu kawa machokosh.
Mm.
So hapo hivyo every time napitia lazima nipate kisanga.
Yeah.
Unapata chokosh anazushia dem juu ya kuacha mtoi atembee na wote wanalala kwa street.
Oh.
You know, mbona unaacha mtoi aende mpaka kwa gari za 46 wewe, ende uchukue mtoi. You know, raia nini? Kana kama hapo Kenko mbele wachukua mtoi wanarudi tena hizi base.
Yeah.
Hizi familia ni nini?
Street families.
Family.
Alafu unajua ni funny sana, amekaa chini alafu anasikiza ngoma.
Jo.
Kwa sababu unapata kuna chokosh ile ni life tu ilitandika raeka kwa chokosh. Sikia jo karapa kamera, we are from the streets. Koni gani hizi? Unajua, sinajua hizo za from the streets. 'Cause hizi raya literally jo ni from the streets. Alafu unajua kitu kingine ushaijiulizaga, ama chokosh you give birth wapi and at what time? 'Cause sijaitembea katikati ya tao nikapata chokosh akiwa in labor.
I think wanakuanga na wako na mtaa.
Si ndio?
Sana sana mahali penye najua hizo vitu zo happen sana.
I think most of them wanakuanga na makeja.
Mm.
Unaona Koja ile, si unaona kuna ma stairs uteremka down.
Mm. Yeah.
Ukienda Kirinyaga Road.
Yeah, yeah.
Sasa kuna stairs zingine bado zinateremka zinaenda bado chini before ufike pale Kirinyaga Road.
Yeah. Mm.
Kuna ka street hapo hivyo mahali sasa hiyo ndio base naweza sema napataga machokosho kuna watoto wadogo kabisa wale wa kunyonya.
Mm. Mm. So anaenda kuzalia hiyo area.
Huko chini, and then sasa mtu yake akigrow akijua kutembea wanaenda uptown.
Mm. You guy John, ni Animal Kingdom kabisa jo. Alafu we try kumagine jo, we ni mtoi jo, unazaliwa jo, unatoka kwa kistairs fulani katikati ya tao.
Wanaenda uptown.
Yaani unaamka tu kijana.
Ni stairs.
Hii ni poverty. Waje ile like it's inside you.
Eh.
Unajua jo hii ni poverty jo. Because venye inasemekanaga ati mtoi akiwa kwa tumbo, you anza ku love the foods that the mother loves.
Mm. Mm.
Alafu apart from that the music that the mother will listen to.
Mm. Mm.
So ukiwa katikati ya tao unajua ni kumi kumi, yeah, mabati jo.
Eh. Eh.
Mtoi ametoka jo, ko resistant to noise.
Eh, eh.
Alikioko ndani jo
Alafu unajua the funny thing ni hiyo area ndio area utupatia gas sana,
Yeah.
Mm.
because hiyo ndio area kuna mahoka wengi zaidi hapo Koja kwenda baka.
Eh, hiyo raunda hapo,
Yeah.
So utu huyu nyonya tear gas serious
hiyo si ni stage yetu hiyo. Mm.
Mm.
tukiwa tudogo.
Yeah, yeah.
Because hapo hivyo down hiyo njia ya chini kabisa before Kirinyaga Road, hiyo area yote ni raya za watu wale wanafanya job hapo wote ni watu wa printing.
Yeah. Yeah. Yeah, najuaga area kaa hizo jo.
Hiyo ni area ya printing.
Mm.
Mm.
So hizo raya mostly hata zoga zina complain juu ya hiyo tear gas, because mahoka wako mbele, nyinyi mko nyuma, but tear gas haichagui jo,
Mm. Yeah. Yeah,
Mm.
inakuja kama imefuruga.
inapitaga.
Mm.
Mm.
So hiyo tuo hii by the time tunakuja kuwa like 3 years tunakuwa tushajua
Yeah.
Eh.
kashanusa tear gas.
Mm, mm.
Juu kuna types za moshi hao watu wanajua.
Yeah.
Usiku si wanaotaga tire because wanashaga tire usiku,
Yeah. Yeah, jo.
Monox.
na tire inakuwa na
Yeah, jo.
Eh.
hiyo moshi hiyo.
Inaweza hata kudedisha jo. Mm.
And then mchana una tear gas.
Mm.
So ni raya zinajua hizo moshi kabisa.
Mm.
Uto tutoi.
Hey, you guys, jo.
Mm.
Wala watu jo, watu wanaishige.
Ukimpeleka kwa fresh air ni
Yeah.
Sasa fresh air inakuwa uptown.
eh.
Mm.
Ukiona Moi Avenue, huko ni kwa fresh air.
Eh.
Lakini unajua nini, Rapcha? Unajua kuna swali hatukuulizaga jo. Ile inaitwa Ian jo. Ulikuwa unatafuta utajiri ama? Unajua tukuwa uliza mse hiyo swali.
Nimelenga hiyo story.
Yeah, jo, 'cause if you just joined us, there's a time that Ian gave us this story. So hii story ya Ian ilikuwa kuna beste yake in quotes aliamka asubuhi akajipata kona chokosh.
Oh my God.
So ndo tunauliza kwa sasa sisi mimi na Rapcha tukubelieve your story. We insisted it's him. So tunashindwa alianza na uchokosh je utajiri ama yeah.
By the way, natafutanga like njia yenye nita explain it's not me, but the fact that
Yeah. We believe it's you.
tuko hapa na nyinyi sijaomoka.
Yeah. Enyewe, it's not you. Otherwise you could have made it, eh?
Hapo utasikia kuna raia zinasema alitumia protection. Lakini sijo.
Mm. Lakini jo inakuonyesha vile ngono pia waga serious. Kwa raya mbili.
Alafu unajua the funny thing is,
Mm.
Raya mob zile waga zinaokota madem. Tushapigia story kwa raya kwa streets.
Yeah, yeah. Mm.
Most of them wanakuga tu ni au madem wa kichokosh because wako na nguo.
Yeah, yeah.
Au kuwaga na nguo.
Yeah.
Kuna nguo over usiku na kuna nguo over mchana. Because unajua hiyo ni kazi.
Yeah. Oh.
Ni kazi tu kama kawaida.
Yeah, 'cause si hata hii kunkile yako ukituambia pia hii Rael tupatiaga ile ya raha yako, lakini ilichota dem juu ya lights za
Yeah, demo alikuwa kwa club.
Oh, yeah, kwa club.
club.
Wanaingia mpaka kwa club. Hiyo raya. Wanaingia mpaka kwa club jo kiraya. Juu hao madem.
Lakini hata mjiteteaje, there's always so much. Ile time anachukua gunia juu ile ni dem gani? Akaa sivyo kuna ile hairstyle moja wako nayo. Unajua ile streets zikikutandika, nywele waga inakaa inashika na design nyingine like.
Unajua maybe saa hii ni vile kuko na njeve town ameng'ara kamavi.
Yeah. Yeah.
Unajua maybe kuna mavi ilikuwa imeangushwa. Akapata look ya club you.
Yeah, you get, lakini mapua yangu ataenda kutwak ni shule
Unajua the more unakunywa, the more hizo senses zinaenda zikipotea.
zinakuwa dulled.
Zinapoteanga moja kwa moja. Unaanza touch inaenda, unaanza speech inaenda.
Yeah, yeah.
Ya mwisho inakuanga macho you guy na harufu.
Yeah, yeah. Lakini so uliamka na sheets ziko black ama? Acha tutoke hapo jo. Tukitoka hapo jo, kuna hii picha nilishare na nyinyi. Picha ilikuwa picha ya choo fulani. Furuta kaba juu. Nikashindwa jo, watu wenyu jo ni aje jo hii gaia. Furuta kaba juu. Nikafanya jo nikafikiria juu ya choo. Ushaona vile choo huharibika.
Yeah.
Cho ki device
Cha kuflash, cha kustore maji.
cha kuflash.
Yeah.
Yeah. Unajua kinaweza kama kikustress sana. Because kuna zile uharibika design, ukichapa hivi inakaa inaharibika. So kuna vile inafaa kuinuka ifike level ijue imejaa istop. So unapata jua kimeharibika hiyo mechanism. So every time ukiflash lazima ungoje hapo, wewe mwenyewe ndio istop ijue imejaa. So unajua guys, inabidi you adjust.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna ile hapa kitu vunjika, so inabidi hiyo waya wewe mwenyewe unakavuruta wewe mwenyewe.
Au kavurute.
Lakini jo naona hii yenyu ilikuwa tu furuta kaba juu.
Furuta kamba, je, utashinda juu. I think hata ni polite. Juu kuna zenye hazina hizo maandishi.
Yeah, yeah.
Na umetoka kuendesha vingine vi serious.
Yeah, umeshindwa how to flash.
Unaweza kanjo unajua maji inakuanga hapo kwa tank.
Yeah.
Kwanza mtu ingia nayo. Naonanga mtu anaingia na kajag.
Oh. Oh, so
Zinakuwa
Kuna kuanga na katank.
ukimaliza una flash.
kuna kuwa na katank na kakanini kidogo ya.
Wewe hujaingia you guy.
Oh, mi sijaingiaga hizo jo, you guy.
Ujengi ya kanjo. Wewe umebarikiwa basi.
You guy have been lucky in these streets, man.
Guy.
Umebariki. Ile story tulikuwa tunaongea saa hii ya machokosh.
Yeah.
The number one beef ya machokosh ni raya zinalipisha choo.
Yeah.
Because hizo ndio zilikuwaga nyumba before zitaniwe into business.
Oh.
So unapata chokosh wanaleta na juu kwenda huko land grabbing. Raya zili grab mahali pao.
Shit. Damn. Yeah, ina make sense.
By the way.
Yeah, sijaichukuaga from hiyo nini.
Hizo ndo zilikuwa keja. Unakumbuka hata kitambo watu walikuwa wanasema usiingie kwa choo ya kanjo because machokora wako nda, because kao za machoko zilikuwa ni bridge na choo.
Yeah.
Pia bridge zile ziko tu tao. Kupanda tu kiraya usiku ilikuwa ni more fire.
Usiku unaweza shangaa. Yeah. Unaweza panda kwa hiyo bridge ukifikiria hauko fit.
Eh?
Unaweza panda ukifikiria hauko fit. By the time unashuka ule umeshindwa like.
Kwanza kuna moja iko notorious kabisa, inakuwaga baka na magunia huko juu.
Yeah, yeah.
Ni ile inakuwaga pale Muthurwa. And then hiyo ndio bridge tao inakuwaga na shape funny. Juu inaenda hivi na bado inaenda hii. Nika inatoanisha barabara mbili.
Yeah.
So ukipandia pale down kuna machokoshi wako chini ya bridge. Na wale machokoshi wako hapo si watoi.
Yeah, yeah.
Ni raya zisizo za kawaida. Ni raya zimekomaa kwa hiyo job. Zinakufuata ukishafika juu. And then kuna raya zinatokea ile side nyingine. So unajua hakuna mahali unaweza. So ulikuwa unapata raya, niruke. Iko hapo. Mtu akisonga na ruka.
Hawezi kuruka tu kitaka.
Raya ziko ruka tu. Ruka tu. So hizo machokoshi waga wamekula moto na hizo stories za bridge. Kwanza choo. Kuna choo inakuwaga pale hivi karibu na Tom Mboya hapo. Hiyo statue ya Tom Mboya. Kuna choo inakuwaga hapo nyuma. Kuna time nishapata choko hapo ako juu ya gamo ameleta na juu na hiyo raya ya kulipisha.
Yeah, yeah.
Wendeni mnakuja kuharibia watu tao. Tao ilikuwa mzuri kabla mkam.
Lakini jo hiyo nini jo.
Eh?
'Cause mi sijaikazwa na nini jo.
Mm.
Nasikia takigi zako gana za ovyo.
Mm.
Na zitanga knock on wood.
Mm.
Zako gana ubabi ka hizo.
Oh, yes, yange.
Eh.
Ile akibonga juu ya kitu haijaimfanyikia na ni mbaya, anasemaga knock on wood.
Ati? Eh. Eh. Eh.
Na I think ni kitu ya kibabi. Unajua zako aga babi fulani.
Oh.
Eh.
So mi pia mimi sijaikazwa na shonde katikati ya tao hiyo design.
Eh.
Mm.
You get, 'cause ni scary bana.
Mm.
Hii mi ni trying kufikia. 'Cause mi hizo za kanjo nilikuwa najuaga hivyo.
Mm. Si tushaikazwa.
Nilikuwa najua ukiingia unanyongwa huko ndani.
Mm. Yeah, ilikuwa kitambo machokosh walikuwa wanazi clean up.
Yeah.
Zinaacha kuwa choo.
Mm.
Wana clean up kabisa na hizo shonde wanazitoa.
Oh. Mm.
Inaacha kuwa toilet na kuwa ni keja ya msee.
Oh.
So ukiingia niko umeingia kwa nyumba nyumba ya raya.
Mm.
Mm.
Yeah. 'Cause huku nje bado imeandikwa toilet.
Toa viatu.
Huku nje si ni choo.
Mm.
Mm. Imeandikwa tu vizuri wanaume na hii side nyingine wanawake.
Mm.
Hiyo story ya kukazwa, nishai kutolea story ya kukazwa, nishai kazwa tao usiku.
Unaingia ka?
Nishai kutolea hiyo story.
Yeah.
Mm.
Yeah, tupatie hiyo story tena jiga. Musa au vitu.
Ushanichapia.
Nishai kutolea hiyo story.
Ah, mimi ndio nilikuwa nachapia.
Yeah.
Oh, tulikuwa na ile raya inakuwaga majuu sahii inaitagwa senior.
Mm.
Najua hiyo raya bado inaweza kumbuka.
Yeah.
Hiyo time nilikuwaga man of burning the picture. Tulikuwa tunakata maji mpaka asubuhi.
Mm. Mm.
So tulijipata tao. Tulikuwa tumetoka Backstreet because kulikuwa kunafungwa, and then tukajipata tuko tao ya juu hapo Moi Avenue.
Mm.
Yeah.
And then jo sisi wote tunasikia kukata weight. Ilikuwa funny.
Mm. Mm.
Sisi wote tunasikia Eh?
Kwani uko umekunywa soga?
You guy jo, tulikuwa tumekula matakataka za bar hizo mnakula smoky, mayai ikipita
Mm.
Mayai.
mnakula.
Yeah.
So by the time inafika ngware tumeshiba na tumelewa.
Mm.
Sasa you guy jo, ile kaniambia hapana.
Mm.
Tunaweza kata weight Backstreet.
Mm.
Unajua hizo ni base za machoko sio.
Yeah.
Za kulala jo.
Mm.
Hakuna kitu risky in the CBD usiku kama kujaribu kukata weight Backstreet.
Mm. Yeah.
Because unajua ni home ya msee.
Oh, oh, open
Mm.
Yes, ni home ya, si ni open air lakini ni home ya hizi raya.
air. Yeah, jo.
Mm.
Unapata hiyo ndo base umeenda kujieka, ndo base raya ile gangster ya tao kuja kulala.
Yeah.
Unasikia si ni ule ndiye ameharibu keja yako. Juu nilienda kuchukua position, nimeambia raya niangalilie jo, hii taoni yetu.
Mm.
Tuliona raya zimeanza kutoka kwa magunia jo. Ni nini nyinyi mnatuharibia?
Yeah. Yeah.
Tulitoka kiraya tukarudi kwa rodi.
Mm.
So kuna baa moja ilikuwa imebaki.
Mm.
Hiyo baa hiyo time ilikuwa inaitwa Diamond.
Mm.
Tukaingia ndani, hiyo baa ndio ilikuwa inafungwa.
Yeah.
So tukapata always kuna kuwaga na ile raya
Mkabeg.
Mm.
Inaosha.
ya kuosha choo.
Mm.
Na hizo raya waga na hasira because walevi wengi waga wanatumia choo vibaya.
Mm. Yeah. Hajui kulenga shimo.
Kulenga shimo.
Mm. Mm.
So unapata raya imekuja imetumia choo mbaya, alafu inasema panguza, kwani kazi yako ni gani? Kama imekanyaga nje.
Eh.
Sasa hiyo raya tulipata ndio imemalizia job.
Mm.
Sasa hasira ziko juu because tunataka kuingia, ameshamaliza wera.
Mm.
Sasa ilibidi tumdanganye. Unajua sisi tumekuja kuonana na manager.
Mm.
Ndio tunataka kumngoja.
Mm.
Juu tulikuwa kwa mlango, hatukuwa tumeingia.
Yeah.
Juu hiyo raya ilikuwa inasema baa ishafungwa, hakuna hata nini kuuza tena, hata counter pia ilikuwa imefungwa.
Mm. Mm.
Sasa hiyo raya ikang'oa.
Mm.
Tukamwambia sisi ni wasanii.
Mm.
Kuna deal tunafaa kufanya hapa, tumekuja kuona manager.
Mm.
Vile alifungua tulienda straight mpaka kwa choo because tulikuwa tunajua hiyo bar, tunajua mahali choo iko.
Mm. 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 Na at least kulikuwa na choo mbili.
Kulikuwa na choo mbili.
Mm.
Sasa hiyo inaitwa senior iko hii side na mimi niko hii side, sisi wote tumelewa.
Eh.
You guys, tulisikia kuku. Huyo ndiye manager. Wewe mtaacha ujinga hapa. You guys, yo.
Eh.
Ilibidi jo tuharakishe.
Managing our shit.
Mm.
Raeko, fungua mlango pro, nitaingia nayo. Huyo ndio manager. Hii kitu mnaosha, unajua tulioshaga jo.
Eh.
Tuliosha jo. Rae lingoa jo. Hii naye mtaosha. Mungu mmoja mtoki hapa.
Ama ni mfuruti.
Rae iko, sasa nimemaliza kazi vizuri na ngoja chai ndio mtu anakuja kuweka mafi kwa jo.
Eh.
You guy jo, tuliosha jo na hiyo mop.
Mm. Mm.
Tukamwambia jo pole. Tulikuwa tumekazwa, acha tuoshe.
Kwani hakuwa na maji ya kuflash?
You guy, hakuna waba, si ni kama hii ya furuta.
Hakuna maji. Yeah.
Eh, ilikuwa ni zile za kumwaga.
Oh.
Kuna ndoo kubwa hapo hivyo ya kumwaga.
Yeah. So mliosha choo?
Eh, tuliosha because unamwaga waba ile kiraya na bado choo ni chafu.
Hapo Oh, hapo jua kitu inaweza kuwa interesting Ian. Nimetoka kuosha choo hivyo, alafu natoka nje unaona billboard ya EABL, don't drink and drive. Hizi raya zili drive mbaya jo.
Ai, huyo wochi, tulikuja tu tukaanza kuchapiana poa.
Oh.
Juu hiyo time nilikuwa navuta fegi na yeye pia alikuwa anavuta fegi.
Yeah.
And then sasa watu wengi tu sana sana choo ni kama tu smoking zone in quotes. Hiyo wacha niseme hiyo time sahii sijui.
Oh.
Ilikuja ikafurahi. Sasa ndio ilianza kutupatia hiyo story. Hiyo nakwambia. Juu alikuwa kamluya fulani.
Yeah.
Sasa mtu anakuja ajui kulenga shimo. Anakuja anachafua hapa. Alafu sasa manager anakuja kuangalia choo, ananiambia nioshe choo. Sasa ndio ilitutolea story za kuna walevi mpaka ukata weight chini.
Yeah.
Wanalenga hiyo shimo wanakata weight down. Mtu amelewa.
Mimi kama to think of it, jo, kuna utapata watu wawili. Kuna msanaosha choo like place kama Carnival. Na kuna msee anaosha choo downtown. Mse wa Carnival atakapitia pia. Because once in a while wasa wametapika watu. Lakini vitu kama choo kulenga shimo utapata mostly it's still within the vicinity. Lakini unajua hizi za downtown because inabidi ukuwe fit. Because unajua kale kashimo kako chini, so lazima ukuwe fit. Raia imelewa jo kabla inini hivi. Ai, tenye jo. Watu utafuta pesa hii Nairobi.
Alafu ile kitu ya kukojolea. Alituambia kabaka hiyo kitu ya kukojolea. Alisema sana sana unapata raia amelewa and then kuna mtu kwa choo, especially zile ni choo moja and then kuna staff za kukojolea kaa tatu.
Yeah.
Kwa sema raia waga inakuja hapo keraya hapo kwa kunyora.
Yeah, inashonde. Yeah, najuaga hizo tu.
Inashonde hapo keraya. Alafu inamtolea zile za si wewe ndio unaoshanga. Ngoja hapo nje. Hiyo raia sasa waje yezi unajua ubaya hizo job.
Oh, you rhino.
As long as mtu amekata maji ako na right.